Tunajua wamewatenga, wamewazalisha wanawake wamewatenga. Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume, kamkataa, lakini tusimlaumu, kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi, kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, kwanza bidi ukae chini useme alhamdulillah. Unakusanya na ndugu zako, wazazi wako, jamaa na marafiki, mnaungana DNA, DNA. Wakati unafanya ile tendo ulikuwa nao? Hema tuheshimu. Kwa hiyo na nyinyi wanaume wengine, kama kuna mtu anakwepa majukumu, si sawa, si sawa. Ndio maana umeona bidhaa kama hizi bei zake ni cheap, kwa sababu wewe usiumie. 8,000 kwa 6,000 itakushinda. Mtoto hapa anakula wiki mbili hizi. Kwa mtoto ukimpa wiki mbili anakula, kwa sababu atakula na ugali na wali sausage moja, ugali na wali sausage ya pili, anakula na enjoy. Kwa hiyo tusikwepe. Mimi nitapeleka kwa baadhi ya wasanii leo, nitapita pale hapa katika yadi yetu ya hapa, nitachukua baadhi, nitapeleka kwa baadhi ya wasanii wakubwa waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msisite kupeleka hizi taarifa za Kilimanjaro Premium Meat.
Taarifa njema wengine
Yaani mwanaume na ndevu zake anahudhuria sherehe, hakuna hata nyama, anaambiwa njoo uzindue nyumba. Wanazunguruka tu, wanazunguka kwenye nyumba nzima. Mwanaume anazungushwa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzie. Anafika mpaka chumbani anaambiwa hiki chumba kilichoendelea kitu gani? Kamera nzima. Yaani wewe na ndevu zako hivi unaitwa unasema bwana njoo mimi nazindua nyumba. Wewe utakuja, lazima utaniangalia kwanza nakujaje. Nikiweka kitanda, wewe ukizindua nyumba ukiweka kitanda mimi siwezi kuja. Lakini ukiwa empty nitakuja. Lakini mwanaume kaeka kitanda, alafu basi ungewekea hata nyama wale. Unashida kuwekea hata nyama. Unamzungusha wapi we? Alafu chumbani kamera ikakata.
Ai.
Chumba kina kitanda. Mbwa. Tuseme inna lillahi la ilaihi rajiun.
Wengine lillahi.
Ndugu zangu, sisi tunaumia ni sisi. Sasa sawa basi, kilichoendelea chumbani hatujui. Hata kuwapa nyama. Hii sausage bei gani?
Hiyo shilingi 7,000, shilingi 8,000.
Shilingi 8,000 bei ya jumla, bei ya jumla reja reja 10,000.
Bei ya jumla reja reja 10,000.
Hizi hapa 10,000. Na hiyo nyingine
Hii shilingi 6,000.
unajiita tajiri, umerundika watu unashindwa kuwanunulia sausage. Unawazungusha watu kutwa kucha, unashindwa kuwanunulia sausage. Jamani, 8,000 bei ya jumla. Hii shilingi ngapi umesema?
6,000.
6,000 bei ya jumla. Kweli tunashindwa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani wa Tanzania, tunapoleta watu huu sasa hivi tupo kwenye holiday seasons, kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wakati nawasihi muendeshe kwa utulivu barabarani, lakini nawasihi mkifika supermarket msisite kuuliza product zetu ili muweze kukizi furaha katika majumba yenu. Nyumba ni furaha. Kuna mtu ameenda kutuwakilisha kwenye tuzo za kafu. Anatuonyesha video wanakula mabisi mabumunda tupu. Wewe unajiziba, utapata constipation. Yaani upo na wezi, upo na madansa, yuko na mabouncer wake, wanakula mabisi mabumundu. Mabumunda tunaita kwa Kiswahili. Jamani, utaenda kuziba, usipate choo. Kula vitu kama hivi. Yaani mtu katutia aibu kwenye stage. Katutia aibu kwenye kula. Maana kule walikuwa wanaonyesha background nini, wanaita nini ile sehemu ya kuna sehemu wanakaa wasanii wakija tu wanakachaje?
Behind the scenes.
Backstage. Katuonyesha backstage sehemu ya kula. Kinayetoa ametuonyesha sehemu zao za kula. Umeshapata? Juzi Chris Brown katuonyesha sehemu yake ya kula, kuna nyama, kuna sausage, kuna nini, hatujui nyama ipi. Lakini angekuwa hapa angekula nyama yetu kwa sababu ni Ebola. Yeye katuonyesha ni mabumunda na ndizi kavu. Mimi nikasema wewe, huyu bouncer wako ndio maana anatutumka ovyo. Onesimo vipi? Hamna hata nyama. Ndio maana kumbe unalalamika ukapewa basi lile. Kwa hiyo kuna tamaduni tulikuwa tuzibadilishe katika maisha yetu. Vitu kama hivi ni muhimu. Mshabeta, jana nilikuwa naongea na Harmonize. Nikamwambia Harmonize, sawa, unataka kufanya party kubwa kumrejesha Kajala nyumbani. Umejipangaje? Akasema tutachoma nyama, tutafanya nini, tutafanya nini. Nikamwambia mambo ya kununua mbuzi kuwashurutisha watu yamepitwa na wakati. Nikaambia njoo Kilimanjaro Meat, Premium Meat. Njoo pale, chukua maziwa, chukua na nyama, choma pale. Tuwekee sausage T-bone kama hivyo unaitoa kazi yake. Na hapa naomba waandishi wote wapewe sausage. Mmebeba sausage zao. Wote wapewe wakale. Hapa hapa, sio kusema tutawaletea. Hapa hapa mkale. Sawa waandishi? Hizo hapo kwenye backstage. Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio wakaenda kushoot nyingine. Waangalie backstage, hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na mabumunda kinapeleka kitu gani?
Unaziba, upate haja kubwa. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa, mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia. Tusisifie ujinga kama nataka mziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa kafanya bonge moja ya show 2 days, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi Mburahati? Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani uchobadilisha ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, "Oh, nice show." Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna work done equal to zero. Hakuna alichokifanya, kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu? Nawauliza waandishi.
Labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa walikuwa.
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma, yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusiwe wanafiki. Katika ile clip saa ngapi mmemsikia anaimba yeye? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki. Na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga nikote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Yep. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawablock. Ablock yeye mbali. Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Na ule mtu mwenye IQ kubwa.
Hapana wewe, IQ kubwa hapa. Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom ile. Nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
ukumuona Hakimi akitikisa kichwa.
Asa kutikisa kichwa sio tamisi, natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka ndo natikisa kichwa. Nitatikisa kichwa. Hiyo nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule.
Lakini hata kama
Naomba siku moja tukutane naye stage moja aone nitakapomnyosha. Vocal hapa inatoka.
sawa sawa.